Bana, tuko kwenye Huba Huru Gala na nimekutana na influencer bana. MARRY, hi.
Hi.
Uko poa?
Niko
You good? You look fine.
Thank you.
Umependeza hivi kwa sababu ya kuja kuungana na wanawake wenzako.
Yeah.
Kauli mbiu ya leo ni kwamba tuache upendo utawale, lakini pia unasema adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzake. Unakubaliana na hili?
Ndio.
Haujawahi kuexperience uadui labda kwa wanawake wenzako?
Ah, ni sio sana lakini ni vitu vya kawaida, mna solve mambo yanakuwa yako sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi zako sana TikTok. Uko sana TikTok huko. Kuna comments tofauti tofauti za watu. Unaoona wanasambaza hate sana ni wanawake, wanaume?
Wanawake.
Wanawake. That's bad. That's bad. Ndio inakuja adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Ni mwanamke, lakini sio sana.
Yeah.
Unajua wanawake tumeambiwa kuongeaongea sana, lakini sasa ukisema wachukulie sana serious itakukosa mwenyewe, utakuwa unakasirika, unashindwa kufanya kazi zako.
Serious.
Lakini ukishaambiwa mwanamke yuko hivi na hivi, ana wivu hivi, yaani ndivyo tulivyo actually.
Ndio ndivyo tulivyo.
Yes.
I like the way mentality yako iko hivyo positive.
Yeah, ndio hivyo baby, kwa hiyo tunapambana nao.
Yeah. Oh yeah. Niambie comment gani iliwahi kukuumiza sana kwenye video zako za TikTok?
Ni comment sharp sana, ni hata kuzitamka huwezi. Mtu anakomentia na kupia, yani anakupia malana, oh sijui nini, oh ni mtu mbaya.
Za matusi. Anakupa laana. That's bad. Shida inakuwa ni nini?
Si hivyo na na shemeji yangu kwa yani comment inakuwa inauma, lakini nasema nachokitaka nakipata, ngoja nisonge mbele.
Afu mbona kama sasa hivi mmepunguza kushuti?
No, tuna shoot labda tu.
Aluta continue eh? Mnaendelea.
Yes.
Ilikuwaje idea mara ya kwanza wewe unaanza kushoot na Clam?
Mara ya kwanza Akramu alikuwa kuja nyumbani kumsalimia dada, nikawa mimi najisnap. Najisnap nataka ni post TikTok, akawa anaingia anatoka. Nikamwambia bana, kama unaingia ingia, why unatoka? Akaniambia oh bwana, sijui utapata watu wengi. Nikamwambia wewe njoo kama tunajisnap tujisnap. Akaniambia okay, ngoja tutengeneze namna ya video hii iwe nzuri.
Iwe content.
Yes. Akaniambia mimi nitakuwa kama naingia kama vile nimekufuata, kama wewe ni girlfriend wangu umekasirika. Nikamwambia okay, nitaweza. Akaniambia
Hapo hawajaweka wazi mahusiano yao mtandaoni.
yeah.
Okay.
Nikamwambia nitaweza. Akaniambia okay. Akaniambia tushoot. Tumeshoot, kama kushoot, akanieditia, akaniambia pandisha sasa hivi. Nitagi basi afuatana nayo.
Akaunti yako ilikuwa ndogo.
Ilikuwa ni ndogo sana, lakini nilipata followers wengi mno. Watu wakapenda, jamani, kapo mpya mjini, mnapendezana. Yaani maneno yalikuwa ni mengi mazuri.
Hivi ulikuwa unajibu kwamba yo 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 ni shemeji yangu sio kama ulikuwa ujibu?
No, nilikuwa sijibu. Kwa nini niwajibu?
Okay, you like the tea, huh?
No, nilikuwa napenda sababu nikisema niwajibu kuna wengine wanasema ah.
Utajibu wangapi pia?
Alafu wengine wanasema ah, kumbe sio couple. Unajua kuna watu wengine wanapenda watu wawe couple hivyo, wanaona zile moment wanafurahi. Kwa hiyo nikasema sababu hii ni kitu ninachokipenda ninachokifanya. Kwa hiyo ngoja niendelee nacho hivi hivi, watakuja kujua mbele ya safari.
Kwa hiyo kama wewe ndio ulimuomba kwamba shemeji tuendelee hivi, mbona inanipa impact?
Baada ya hapo, yeye aliona video yangu imeenda sana, alafu alikuwa ameshinda wanawake tofauti tofauti wengi. Akaniambia watu wametupokea vizuri, tukaendelea kufanya kazi. Alafu alikuwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana na nyumbani mara kwa hivyo. Nikamwambia it's okay, sababu mimi napenda ninachokifanya na unachokifanya pia ni kizuri. Kwa hiyo tukaendelea. Akaniambia yeah.
Kipindi hicho mtoto hayupo eh? That's bad.
Wewe mchunguzi.
No, I'm just asking. I'm just asking.
Alikuwa hayupo.
Okay. So wazazi, unajua sisi tunaweza tukawa tunaishi maisha mengine ila wazazi hawayajui hayo ya mtandaoni. Baada ya wazazi kuja kugundua kwamba huyu ni mzazi mwenzie na dada, lakini huyu ndo anaigiza naye na watu mtandaoni wanadhani hivi. Mama pengine au baba kuna chochote alikwambia?
Hapana, mimi na wazazi wangu ni wazungu sana. Alafu kitu kingine ni malezi tuliolelewa sisi.
Oh yeah.
Yaani sisi tuna ile upendo na kuaminiana, hatuna zile negative nini ehe hivyo. Kwa hiyo hivyo
Ila oh yeah. Ila wazazi wanaelewa kwamba watoto wanaji expose huko kwenye mitandao ni kama tu sehemu ya kazi yao.
ndio wanaelewa.
That's nice. Una dada wangapi kwani?
Na wana support. Yaani sisi kweli wana support.
Wow. Una dada wangapi kwani?
Na dada watatu.
Ambao wote ni maarufu.
Ah, no. Ni mimi na Mama Croy basi.
Oh yeah? Okay. Kuna video yako moja niliona huko na AZIZ KI, unaikumbuka? Ya zamani.
Hapo sitaongelea chochote please.
Ilo unaikumbuka?
Yeah.
Mlikuwa mna hang kama marafiki vile. Au alikuwa ana date na rafiki yako?
Stop it.
No, I'm just asking.
No, no, siwezi kusema kitu kwa upande huo.
I'm just asking. Lakini bado mnazungumza na Aziz.
No comment, darling.
He's just a friend, darling.
No comment.
I'm just asking. Come on, MARRY. Shida ni nini?
Hapana, hamna shida.
Okay, let's talk about this. Mtandaoni kuna vitu vingi vinazungumziwa. Utakuta watu wanasema wanawake ambao wako mtandaoni wanapenda sana kuwa karibu na masuperstar, whether kwenye mpira, kwenye movie na nini, hasa hasa wa TikTok.
Kwako wewe huwa inakukata?
Hainikati, yani mimi ninaona ni kutokana tu labda na mtu anavyoona na mtu akili yake ilivyo. Yani sijui nisemeje, lakini hainikati chochote.
Hamna shida ambayo inakujia labda na nini? Ushazoea. Nakuona kabisa kama hataki uziwezi kabisa.
Siwezi, ndio.
So hutaki kudeal nazo kabisa.
Sitaki kabisa sababu mitandao ina mambo mengi mpenzi wangu. Kwa hiyo ni hivyo, kama tunakupitia matokeo mazuri wewe fanya, kama unaona hakina umuhimu wa kufanya usifanye.
Mimi wakati naona harusi ya Hamisa Mobetto na AZIZ KI nilikuwa nakuja kuchungulia akaunti yako. Nikawa naona watu kama hawakumbuki, baadhi wanakumbuka kwamba uliwahi kuwa kwenye clip mnacheza na Azizi na nini. Kuna namna ulitoka kwenye mitandao kwa sababu ulikuwa hutaki disturbance.
No, mimi nilikuwa kwenye mitandao mbona vizuri tu.
Na wewe ulikuwa unaziona zile oh, oh, kwenye picha zao.
Ndio, ndio naona tena vizuri na mimi na like kabisa.
Did you oh? Did you oh like oh Mobetto AZIZ KI?
So nice.
That's nice, man. You should say, oh, congratulations my brother.
Nimesema hongera kwake.
Umemwambia
Yes, na mwanamke wake pia hongera kwake, wanapendezana.
kweli?
Yeah.
Yaani najaribu kuwaza hiyo connection yenu ilikuwaje? Ni kwamba alikuwa shemeji yako, alikuwa mpenzi wako, alikuwa rafiki yako?
Baby girl, it's now.
Yeah, okay. Okay, niambie chochote ambacho unapenda kuambia mashabiki zako sasa hivi.
Nawapenda sana, wasiache kunisapoti na hivyo hivyo tu, sina cha kusema kingine.
Yeah. Yaani kwa jinsi ninavyokuona hauwezi pressure za mitandao. Natamani nikuulize unaweza kuolewa na superstar kweli?
Yeah, nikimpenda naolewa naye.
Kweli? Are you dating one?
Yaani ni muamini tu. Nikimwamini na date naye.
Are you dating one?
Hapana.
Why not? Why not? Kwa nini?
Sijaona kudate naye.
Oh. Kwani sifa zako unazopenda ni zipi?
Ah, ah.
No. Kuna ile tu kwamba mimi napenda mwanaume mcheshi, mimi napenda mwanaume. Sio sifa zile ambazo ni out of control.
Yeah, napenda mwanaume mcheshi, mwanaume mwenye hofu ya Mungu na mwanaume atakayenipenda na kunidekeza.
Okay.
Yes.
Unapenda kudeka baby girl.
Sana.
Mambo ya zawadi zawadi. Mtu asokuuliza sana uko wapi?
Wewe ni mkorofi, Natasha.
No, I'm just Thank you Mary.
You're welcome.
Good luck.
Bye.
Bana, tuko kwenye Huba Huru Gala na nimekutana na influencer bana. Mary, hi.
Hi.
Uko poa?
Niko
You good? You look fine.
Thank you.
Umependeza hivi kwa sababu ya kuja kuungana na wanawake wenzako.
Yeah.
Kauli mbiu ya leo ni kwamba tuache upendo utawale, lakini pia unasema adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzake. Unakubaliana na hili?
Ndio.
Haujawahi kuexperience uadui labda kwa wanawake wenzako?
Ah, ni sio sana, lakini ni vitu vya kawaida, mna solve mambo yanakuwa yako sawa.
Oh, yeah.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi zako sana TikTok. Uko sana TikTok huko. Kuna comments tofauti tofauti za watu. Unaoona wanasambaza hate sana ni wanawake wanaume?
Wanawake.
Wanawake. That's smart. That's smart.